Mimi sura yako sio ngeni.
Ndiyo.
Nishakutana na wewe TikTok.
Ndiyo.
Na ni TikTok niliona kuna video moja niliona ulikuwa unazungumzia kama maisha yani.
Ndiyo.
It was very, very inspirational. Sikumbuki jina lako la TikTok, lakini nilikutana na hiyo video, nimekumbuka ndevu yako hiyo.
Yeah.
Lakini uliongea kitu fulani very sensitive.
Ndo mimi mwenyewe sasa.
Ndio wewe mwenyewe. Hem, tupitishe kule.
That real.
Tupitishe mule.
Never take anyone for granted because tomorrow isn't promised.
Yes.
Wanadamu tunaambiwa no way to escape fate. Hatuna njia ya kuepuka hatima. Kila mwanadamu aliyekuwepo duniani ajiulize kwamba yeye ana uhodari gani wa kuwepo hapa duniani, isipokuwa yeye akumbuke kwamba ni mfungo wa pipi, pipi ivory, pipi kifua. Tunavyotamba sio ujuaji wetu wala uhodari wetu, isipokuwa ni kun fayakun ya Mwenyezi Mungu, kaf na nun. Sisi hakika kwa Mwenyezi Mungu tutarudi. Sisi kila mmoja ni tani moja moja ya mchanga. Isipokuwa mwanadamu sasa hivi hawezi kujua minuti fatin tu. Ni tone tu la manii limekadariwa mpaka kuwa sisi. Hivi wakubwa zangu nyie nyote hapo mlokuwepo, nani alikuwa hana kizazi hapa? Nani alikuwa hajaona yale machungu? Tunao nafasi ya kumheshimu Mwenyezi Mungu alafu kumrespect.
Kweli.
If you afraid to die alone, become a bus driver. Unasema tu, lakini wewe malakul mauti atakuja kwa nafasi yako mwenyewe, wale utajoin nao tu. This time natakiwa tuwe na remember muda wote, reminder. Kila mmoja anajua na Mungu wake muda gani na Mungu gani ni sahihi. Brother Garabi, wewe mwenyewe unajua mpaka hapo ulipofika. Daalia, unajua mpaka umefika. Danana, wewe mwenyewe unajua mpaka unafika. Brother, mimi niko Zenji. Anachula! Anachula mama. Mwausi brother, angalau sasa hivi unatakata alhamdulillah. Baba, na jinsi unavyocheka hicho kicheko chako tu pesa dola 500.
Amina inshallah.
Brother wewe ngli juzi ulisema kidogo umenenepa nenepa mpaka unampa mkono ule mzee. Mimi nachora tu. Mimi nimekuja na boti Zenji hapa. Mpaka nafika hapa, so mchezo, so serenge hapa yenyewe. Kama mtasoma message ya mwisho mmemtumia mama yayu, niombee dua hapa, na niuliza kwani vipi, kwani hapa yenyewe nikamwambia hapa ndo naingia naenda kwa audishiniwa. Unajua maana kwa audishiniwa, yani ndo naenda kuchorwa huko na kuja kusuuzwa. So that huwa napenda kutoa motivation za Mungu kwa sababu I'm still young, but mpaka nafika hapa ni uwezo wa Mungu. Mimi mwenyewe nimechukua jiko Kinyilamba.
Kabisa.
Mimi Mzanzibari pure, lakini nimechukua mke Mnyilamba kabisa.
Mi Mnyiramba.
Toto ko ndani, wewe Mnyilamba eh? Mlima Igunga sijui wapi ko Sekenke, nishafahamishwa huko ukweni huko.
Sekenke.
Mchawi alizeti tu huko. Si unajua tena. Sie ndo wale nkusudi entu enkwa kwao kantulia kenda nchezea Mungu nyumbani kwendo kina sisi sasa.
Umetisha sana Alifa.
Alifa.
Noma sana.
Naam.
Mimi yangu yes unayo.
Yaani big yes.
Unayo kwa sababu IQ yako pia unajua mpaka upate mtu mwenye kuongea vitu ambavyo ni inspirational.
Jazakallah khairi.
Kuna namna akili yake inawaza vitu vingi alafu vikubwa akili, yani hivyo IQ yako, intelligence, whatever iko pana.
Kawaida.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
So for me it's a yes. Mwonekano wako uko tofauti, yani umekuja tofauti. Sijawahi kutegemea kwamba nitakutana na mtu kavaa sufuria juu ya kichwa.
Yeah.
Afu nikawa interested kumeendelea kumsikiliza. Sijui unaelewa? Lakini pia talent yako ya kuweza kuzungumza maneno fulani ya kuchamba kama kufunda, ni vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kutegemea.
Yaani unabadilika.
Exactly. Kwamba unachamba alafu unabadilika tena, you can inspire someone na nini.
Yeah.
So with me it's a yes. And you're also entertaining. Natamani kukuendelea kukusikiliza na kukusikiliza na kukusikiliza again and again. So it's a yes for me.
Asante sana.
Hongera.
Parimatch Bingwa Season 3 imepewa nguvu na Parimatch, Switch Drink, Quantum Infinity, Matangazo App na Star Times.